Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Wakati mwema ambao tunazidi kujifunza kuhusu utakatifu na ondoleo la dhambi na kumjua Mungu na sheria zake. Mungu ni mwenye sheria. Hakuna mfalme mwenye sheria kali sana kama Mungu wa mbingu na nchi. Lakini wanadamu tumekuwa kwamba hatumuelewi Mungu. Yaani mnaabudu msichokijua. Mmekuwa kama watu wa Athene ambao Paulo anasema, ninyi nimeona na kuchunguza katika dini zenu, ni watu wenye kupenda dini sana, lakini ninyi nimepata mmeandika ya kwamba kwa Mungu asiyejulikana. Nami nimekuja kumhubiri huyo Mungu ambaye hajajulikana kwa wanadamu, nami namhubiri, ambaye utakatifu ni nguvu yake, ambaye rehema ni makao yake, ambaye utukufu ni mavazi yake. Kwa hiyo Mungu anasema ninyi ni kondoo wa Mungu. Mwana wa Adamu anaitwa mwana kondoo wa Mungu. Mwana kondoo ni mmoja, kondoo ni wengi. Inamaanisha mbinguni unafaa wakuone unafanana kama mwana wa Mungu aliye hai, maana mwana wa Mungu ndiyo mwenye haki ambaye ameshuka duniani kwa wingu nzito la uvivio wa Roho Mtakatifu. Wote watakaoyasikiliza maneno yake na kuyatii watapita toka mautini mpaka uzima wa milele. Wote wenye mwili watakaogairi njia zao mbaya, wakajirudi, wakajikana wenyewe, watapata nafasi katika ule uzima wa milele. Lakini yeyote asiyeyatii maneno ya mwana wa Mungu aliye hai hajamtii Mungu. Maana imeandikwa, Baba amempa mwana mamlaka ili mwana wamheshimu mwana kama wanavyomheshimu Baba. Maana Baba yuko ndani ya mwana. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba. Maana ninyi mmekosa kumjua Baba aketie ndani ya mwana. Kwa hiyo na uzima wa milele unakaa ndani ya mwana wa Mungu. Unapaswa kumjua sana Kristo wa Mungu na sheria zake, ndipo utakapouona uzima wa milele. Maana Baba hayupo kwingine, bali Baba anakaa ndani yangu. Naye Baba ni makao yangu. Mimi ni makao ya Baba, Baba ni makao yangu. Yeyote atakayeyasikia maneno yangu na kushikamana na mimi, mimi nitakuwa makao yake, naye atakuwa makao yangu. Inamaanisha ya kwamba Roho Mtakatifu wangu atakaa ndani yake, naye atakaa ndani yangu. Maana imeandikwa, kaeni ndani yangu, nami nitakaa ndani yenu. Ninyi mkikaa ndani yangu, nami nikikaa ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa bila mzabibu, ndipo mtakapokuwa. Na kila matawi yasiyozaa nitayakata, yataanguka, yatapukutika ardhini, naye yatachomwa na jua kali la jehanamu, nao watapata kuungua na mauti na taabu na shida na kuoza sehemu yao. Mmefananishwa kama matawi ya mzabibu. Matawi yasiyozaa hupukutishwa na upepo yakaanguka. Yakishaanguka huchomwa na jua yakakauka kwa uchungu, kwa kukosa maji hukauka. Ile kiu ya jehanamu ndo kuchomwa na jua na kukauka. Kisha hilo tawi huwa linaanza kuoza, wadudu wanaanza kulila, ndo wadudu na funza wa jehanamu. Hilo tawi hukufa kwa kiu, ndipo utakufa kwa kiu ya moto wa jehanamu. Wewe usiyezaa matunda. Matunda ni nini? Wewe usiyezaa matendo ya utakatifu. Unasikiliza mahubiri lakini bado ndani yako umejaa na tamaa ya dhambi. Unasikiliza injili ya utakatifu lakini bado utakatifu sio maisha yako. Ama kweli kizazi hiki ninyi mtaikwepaje hasira inayokuja? Maana mnasema sisi tunampendeza Mungu, lakini Mungu hawaona wakosaji. Mungu anawaona watu wadhalimu. Maana upendo wa Mungu haukai katika dhambi. Roho Mtakatifu wa Mungu hamuongozi mwenye dhambi, anamuongoza mwenye haki. Haleluya. Ninyi, mimi nawaambieni hakika, Msipokuwa makao yangu hamtauona uzima wa milele. Hakika msipoyasadiki maneno yangu hakuna atakayewaokoa zaidi yangu. Maana mimi ndo Alfa, mimi ndiyo Omega. Alfa alikuwepo, Omega yupo sasa. Haleluya. Horamasika horamalima saa. Mungu abadiliki. Mungu aliyechukia dhambi tangu nyakati za Musa ndiye Mungu anayechukia dhambi mpaka wa leo. Pengine muwe mna Mungu wa kisasa, Mungu ambaye anaabudiwa katika nyimbo na wenye dhambi. Huyo ndio Mungu ambaye utamwabudu katika dhambi zako. Maana kuna ibada moja tu inayokubaliwa katika uzima wa milele, ni ibada katika roho na kweli. Katika roho ni katika ufahamu wako, katika neema yako, kusikiliza kwako, kuongea kwako, kutazama kwako, akili na mawazo yako. Hiyo ibada katika roho na kweli. Haleluya. Maana njia zako, yani matendo yako yanakufanya mtu mbaya, yani mtu muovu. Muovu ni nani? Ni mtu mwenye dhambi. Lakini mawazo yako yanakufanya mtu asiye haki. Haleluya. O rabasika la maendrasa. Mawazo yako yanakufanya uwe mtu asiye na haki, lakini matendo yako yanakufanya uwe mtu ambaye ni mwenye dhambi. Sikia, mtu mbaya aache njia yake. Isaya 55 mstari wa 7. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Mtu mbaya na aache njia yake. Ni njia yako inakufanya unakuwa mwenye dhambi. Ni maeneo unayotembelea yanakufanya unakuwa mwenye dhambi. Ni matendo yako ya sirini yanakufanya unakuwa mwenye dhambi. Mungu hawezi kukushughulikia katika dhambi zako. Mtu mbaya na aache njia yake. Mnadhani wabaya ni walevi? Mnadhani wabaya ni makahaba peke yao? Hapana. Mtu mbaya ni mtu mwenye njia zake sio za haki. Ni mtu ambaye anatenda dhambi ni mtu mbaya. Hata mtu anayesengenya ni mbaya. Mtu anayezuru maeneo ya dhambi ni mbaya. Na mtu asiye haki aache mawazo yake. Mawazo yenu yamejaa utajiri. Mnafikiri tu mali, mnafikiri tu wachumba, mnafikiri tu ndoa, mnafikiri tu kubarikiwa. Hamjajua kwamba mmetenda dhambi nyote na kupungukiwa na utukufu wa Mungu ndani yenu. Tafuta kwanza haki ya Mungu, kisha utavikwa utukufu unaotaka. Haki ya Mungu hupatikana katika Biblia yake, sio kanisani. Haki ya Mungu iko ndani ya moyo wako. Ukiruhusu moyo wako uwe msafi, uwe mweupe na kutakata, kisha ndani yako kutakuwa na haki. Abrisaila idrasa. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Orabasika. Mimi nawaambieni hakika habari za mambo yaliyo magumu, lakini ndiyo njia ya uzima. Njia ionekanayo ngumu ndiyo njia ya uzima. Mtayakumbuka maneno yangu nyakati za taabu yenu. Maandiko yanasema mtafutani Mungu maadamu anapatikana. Utampata, naye atakufuta machozi yako, naye atakupa amani ambayo umekosa, naye atakupa rehema. Njooni kwangu, nitawafanyia yote yote yaliyo ndani ya mioyo yenu, alimradi tu nafsi zenu zitakasike. Hale Masia. Wale waliokosa amani, amani ipo, lakini kwa watakatifu. Amani ya Mungu huja na masharti. Masharti yake ni utakatifu. Furaha, matendo ya Mungu, baraka za Mungu huja na utakatifu. Sio tamko la nabii, sio tamko la mtume.
Hao ni waganga njaa. Ila Mungu wa mbinguni asiye na haja na pesa wala magari, asiye haja na majumba ya kifahari, asiye haja na vitu vya dunia, asiye haja na makanisa yaliyo na matiles ndani, makanisa ya kifahari. Ukiingia makanisa yamejengwa yana disco light na vitu vingine vya ajabu ajabu. Hayo makanisa makubwa makubwa Mungu hana haja nayo. Mungu asiye haja na mambo yoyote ya dunia ana haja na utakatifu, ana haja na mwenye haki, ana haja na mtu aliyejikana mwenyewe akaidharau dunia, akajitwika imani na kufata msalaba wa Kalvari. Mnamwaibisha Yesu mnayesema mnamwabudu. Hale brasandresai. Ndio maana hata hakuwafunulia kwamba yeye sio Yesu, ni Yeshua. Lakini mmekosa kumsadiki, pia mtakosa kunisadiki mimi, asema Bwana majeshi. Maana yeye asiyeniamini mimi hataokolewa milele, hataokolewa milele. Lakini anayeamini, utasemaje na muamini? Kumwamini Mungu ni kusadiki maneno ya kinywa chake na kuyafata. Rabasaka la rai masi. Lakini nyinyi mnasema tunamwamini Mungu. Unamwaminije? Mungu anaaminiwa katika matendo. Mungu haaminiwi katika maneno. Mungu anaaminiwa katika matendo, sio katika maneno. Mungu hachunguziki. Mungu sio elimu. Mungu ni roho. Roho haichunguziki. Maana huu sio ulimwengu wa rohoni. Ulimwengu wa rohoni sio kuingia rititi. Ulimwengu wa rohoni ni akili yako iendelee sana, imjue Mungu sana, ifikie level za kumwelewa Mungu. Sasa hivi umwelewi Mungu kwa sababu bado hujaruhusu akili yako imwelewe. Sio kwamba dunia inakusumbua, bado hujaruhusu mwenyewe. Mmekataa kumruhusu Mungu ayaongoze maisha yenu. Alafu mnalalamika, oh, Mungu ameniacha. Mungu hajawahi kuwa pamoja na mwenye dhambi. Sasa utasemaje amekuacha? Wewe ndio umemwacha Mungu. Mungu hamwachi mwanadamu. Wewe ndio unamwacha Mungu kwa kupenda sifa. Wewe unamwacha Mungu kwa kupenda familia yako kumliko Mungu. Wewe unamwacha Mungu kwa kupenda magari yako kumliko Mungu. Wewe mwenyewe unamwacha Mungu kwa kupenda anasa na mambo ya dunia kumliko yeye. Wewe ndio umemwacha. Usimlalamikie, usinilalamikie mimi. Sijamwacha mwanadamu, bali wanadamu wananiacha. Wanaacha maagizo yangu, wanaacha sheria zangu, wanaacha kunisikiliza, wanasikiliza wanadamu wenzao. Nami nitakimbia mbali nao, watabaki ukiwa. Maana imeandikwa, ukimwacha Mungu atakuacha, bali ukimwendea naye atakupokea. Hanananasika haramamasia ramarindresa. Uwezo wa Mungu unataka uonekane ndani ya maisha yako, lakini wewe mwenyewe unapenda dunia. Rafiki ya dunia ni adui ya Mungu. Automatic, haijalishi wewe ni nani, bora ni rafiki ya dunia. Haijalishi unalala kanisani, lakini ukiwa ni rafiki ya dunia ni adui wa Mungu. Rabi Saliba Drayas. Ukweli wa Mungu unakaa ndani ya mioyo ya wanadamu wasio na uongo ndani yao. Haleluya. Ni wewe unajidanganya nafsi yako mwenyewe. Usidhani Mungu ana hasara. Wewe ndo uliye na hasara rohoni mwako. Moyo wako ndo unakushuhudia hujaokoka. Sio kwamba kuna mtu atakushuhudia. Ndio maana siku ya hukumu utasikia fulani fulani na ulionekana kwenye kikundi cha kwaya. Ndipo huzuni itakapokufunika. Utalia kwa uchungu, maana maisha yako uliyachezea duniani. Utaomba msamaha, Mungu atakukejeli. Imeandikwa, waliomwamini mwana wa Mungu aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ura masika la maendrasa. Ninyi msisadiki maneno ya wanadamu wenzenu. Mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka.
Wala msing'ang'ane kuwafurahisha wanadamu, maana mwanadamu pia naye atasimama siku ya hukumu na kujibu maswali ya yale yote atakayoulizwa. Akishindwa kuyajibu, hakika atatupwa jehanamu. Nayo ndiyo sheria ya Mungu, ya kwamba wote wenye dhambi watupwe jehanamu, bali waliotenda utakatifu waingie katika uzima wa milele. Sheria ya Mungu ni utakatifu, sio pesa wala magari, ni utakatifu wa Mungu. Ama si aramalimbresa. Mimi nawaambieni ukweli, siri ya Mungu iko ndani ya moyo wako, lakini wewe mwenyewe umeshindwa kuijua. Waliokutangulia akina Stefano na wanawake wa Biblia ni watu waliompenda Mungu, ni watu waliompenda Mungu, ni watu waliompenda na matendo, si kaisaisa, sio kama wewe unavyofanya. Unajidanganya nafsi yako, umedanganya na wanadamu, umeokoka. Uokovu sio huo. Uokovu ni matendo. Uokovu sio kubatizwa kwa maji mengi. Uokovu ni kujazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Uokovu sio kuimba na kusifu. Shetani anaimba anasifu. Uokovu sio kuomba na kufunga. Uokovu ni matendo yaliyofurika ndani ya mioyo ya wanadamu. Mwanadamu asiyeokoka hana matendo, hana jambo la kumshuhudia. Kazi zake zitateketezwa moto wa milele. Wengine watabaki na aibu kwenye dhiki kuu, wakihuzunika na kuaibika. Jirani yako alikujua ya kwamba umeokoka, kumbe ni fadhili, kumbe ni mtu baini aliyejificha kanisani. Na kuambia sasa hivi hivi leo, na kuambia ukweli, Mungu atakuaibisha milele. Bora uwe aibu leo, bora wanadamu wakuone mshamba. Mungu ni mshamba. Ndio maana Biblia inasema kwamba baba yangu ni mkulima, ni mkulima toka enzi za zamani mpaka leo. Mungu ni mkulima. Ndio maana navaa kanzu, sijaivaa suti, sijavaa mambo ya kisasa. Ni kwa sababu Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Sura aliyokuwa nayo pale jangwani Israeli wakitoka Misri mpaka Kanani, ndio sura aliyokuwa nayo katika nchi ya Uyahudi, ndio sura atakayokuwa nayo hata siku za mwisho. Musitarajie kumuomba Mungu tofauti na huyo. Mungu tofauti na huyo ni shetani. Lakini Mungu kabisa kabisa kama huyo, semezana naye akusamee dhambi. Maana ukiwa na mwenye dhambi atakufuta toka mbele za uso wake milele daima daima. Hale misiri korea masaa. Utailaumu nafsi yako kwa sababu wewe mwenyewe umekosa kuzitambua sheria za Mungu, sio mambo mengine. Sheria za Mungu ni nini? Ni Biblia. Usipotumia Biblia kumfikia Mungu, hakuna siku ambayo utafika kwa Mungu. I tell you, utakufa jehanamu. Hata ufie madhabahuni kanisani, hata uwe ndo unahubiri, hata uwe ndo unaimba sana kumliko yoyote, kama matendo yako hayafanani na Biblia, wewe hustahili ufalme wa mbinguni wala hutaingia. Nina uhakika asilimia zaidi ya 100 utatupwa jehanamu. Hata uwe unavaa kanzu, it doesn't matter. Hizi kanzu zinavaliwa tu kwenye mili hii ya damu na nyama, ili vazi la kuzikwa, lakini roho yako inaonyesha wewe ni nani. Unaweza onekana umejisitiri kwa hizi vazi lako hizi, ukajisitiri, lakini roho yako inaonyesha wewe ni nani. Mungu anaona roho, sio mwili. Kwa hiyo jiulize, utamficha nini? Maana maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa, bali aziungamaye atabarikiwa. Wewe huwezi ukafanikiwa. Nikisema kufanikiwa, unadhani ni kununua pesa, magari na hakuna kitu kama hiyo. Kufanikiwa ni kuingia, kufanikiwa kuingia katika malango ya mbinguni.
Yaani yeye azifichaye dhambi zake hatafanikiwa kuingia katika lile lango la Yerusalemu mpya. Hautaingia mbinguni. Lakini yeye aziungamaye atabarikiwa. Baraka za milele ni gani? Tunajua Mungu akikubariki na gari duniani sio la milele. Mungu akikubariki na jumba la kifahari duniani sio za milele. Lakini baraka ya milele inakaa ndani ya moyo wako. Na hiyo baraka ni nani? Ni Mungu mwenyewe kukaa ndani yako. Kama una baraka ya milele, tunajua kwamba jehanamu ni sehemu ya watu waliolaaniwa. Kwa hiyo ukiwa na baraka ya milele huwezi ukaingia mahali ambapo watu wamelaaniwa. Alafu unapata vihubiri vingine vinasema ya kwamba hey, watu wanasema usiponena kwa lugha huwezi kuingia mbinguni, lakini wote wale wa siku ya Pentekoste hawakunena kwa lugha. Who said? Ni kama mbinguni ni kama duniani. Maandiko amesema vilivyo duniani ni vivuli vya vitu vilivyo mbinguni. Duniani wewe unaweza kuwa uongee. Si duniani kuna makabila. Kuna Wabukusu, kuna Wakalenjin, kuna Wakamba, kuna Wakikuyu. Si kuna makabila, si wote wanaongea. Kuna ile kabila imenyamaza. Ndio mbinguni ilivyo. That is how heaven is. Lazima uwe na kabila lako. To be valid to enter heaven, you must have a tongue. Tongue haiwezi kuja kama miracles. For you to be filled with the Spirit of God and speak in new tongues, it depends on how you live. Your lifestyle will give the results. Yaani kabla tu ujawe na Roho Mtakatifu na lugha za malaika juu yako, Rabi Salidra Easi, ina depend, inalingana na maisha yako ndiyo yatakayokupa Roho Mtakatifu, sio mhubiri wako unayekisikia ukikitenda. Roho Mtakatifu anafananishwa kama kupita mtihani shuleni. Mwanafunzi anayesikiliza kimakini akipatiwa homework anafanya vizuri, anapeleka wanajibu, anapeleka majibu, anasahisha, anapata mpaka kwenye mtihani unapata ameupita mtihani. Ndio ilivyo. Sisi wanadamu tuna mitihani maishani. Kuna malimwengu yanatukuta, kuna dhiki na taabu, majaribu yanatukuta, lakini yote yanatutengenezea faraja iliyo mbele. Lakini wewe ukirudi nyuma kwa sababu ya majaribu, ukirudi nyuma kwa sababu ya familia, ukirudi nyuma kwa sababu ya wanadamu, je, utafikia mwisho? Sio wenye mbio washindao mbio, bali ni kwa imani tunayaweza mambo yote. Kwa imani tunavumilia mambo yote. Kwa imani tunashinda mambo yote. Haleluya! Jipeni moyo kama Ayubu. Katika kizazi hiki, nani atakayesimama kama Ayubu? Akavumilia shida, akavumilia taabu, akavumilia kudharauliwa, akavumilia dhiki, akavumilia kuchukiwa. Ukichukiwa ndo utajua kwamba una Mungu, maana Mungu wa mbinguni alichukiwa tangu misingi ya dunia mpaka akauawa. Haleluya. I tell you the truth. Dunia haipendi watakatifu, maana utakatifu na dhambi za dunia ni kama maji na mafuta, haviendani. Kazi zenu zisiende bure. Jitie moyo nafsini mwako, vumilia, amani inakuja, rehema inakuja kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu wako. Haleluya. Tuache kuchukulia wokovu kwenye njia kama za kucheza mnodo. Wokovu sio kula bata. Wokovu sio kula na kunywa. Wokovu ni kumtafuta Mungu katika njia zote, katika maombi, katika maandiko. Soma Biblia ukiomba atakuja.
Soma tu mahali umeelewa, mshukuru Mungu. Mahali hujaelewa, achana. God will make it happen. Rabi salilidre ais masi. Kisha msikiliza rabii wa Mungu aliye hai. Nisikilize mimi rabii, utapona. Lakini ukifuatisha dunia ni ya kitambo kidogo. Unazisaka sana pesa. Waulize matajiri, watakuambia pesa sio suluhisho ya kila kitu. Ni heri uwe muombaji mzuri. Hata ukiwa na pesa kama una Mungu bado una taabu. Hata uwe na jumba la kifahari kama una Mungu una taabu. Hata uwe maskini kama una Mungu una taabu. Dini zinawapoteza, makanisa yanawapoteza. Wewe unaenda kanisani umevaa nguo impasayo mwanamume, wakati Biblia imekataa, alafu unasema we feel the presence of God. Are you sure it is God from heaven? Uko na uhakika Mungu wa mbinguni aliyekataa hayo mavazi ndiye anakuja hapo? Ndio maana mnasema Mungu wa mchungaji fulani, Mungu wa Pastor Manyuru, Mungu wa Pastor Ezekiel, Mungu wa. Lakini tunajua kwamba amwaminie mwana wa damu hatahukumiwa. Yohana 5:24 maandiko yanasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye nena narasika. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa sababu uzima wa milele utaonekana juu ya miili ya watu waliojikana dunia, watu wasiofuatisha mambo ya dunia, watu ambao Mungu ni sehemu ya maisha yao, watu ambao wanamwabudu Mungu kila siku ndo wataingia mbinguni. Wasiomwabudu Mungu kila siku, wanaabudu Jumapili peke yao, hawawezi ingia mbinguni. Watu wanaoomba asubuhi na jioni ndo wataingia mbinguni. Wasioomba asubuhi na jioni watatupwa jehanamu. Watu wanaofanya kazi wakala kwenye jasho la mikono yao ndo wataingia mbinguni. Wenye haki ni nani? Mtu ambaye anatenda mambo mema peke yake ndo ataingia mbinguni. Anayetenda mabaya atatupwa jehanamu. Mabaya ni nini? Mabaya ni kila kitu kilichokatazwa na Biblia ambacho unakitenda ndo mabaya. Mabaya ni kuasi. Kuasi ni nini? Kuasi, Biblia imesema jihadharini na manabii wa uongo. Wewe unaenda kwa nabii wa uongo. Kwa hiyo wewe ni mtu wa kuasi. Siku za mwisho ni siku hatari sana, maana kuna roho wa angani. Alafu makanisa muwe makini. Mnashangaa kwa nini manabii wa uongo wana worship sana. Ni kwa sababu we have something called goddess of worship. Goddess of worship, kama mimi nikisikiza wimbo hivi nitajua huyo si Mungu, ni goddess of worship. Nitajua ni goddess of worship. Ndio maana mnaona paka wasanii wa nyimbo za dunia wanaanza kuimba gospel kidogo, kwa sababu it is a gospel of the goddess of worship. Now hell is imitating heaven. Wewe jua tu ukitapatapa huku na huku, iwe mtandaoni iwe physical, kwamba unaenda kwa nabii unaenda huku, jua tu ukitapatapa hivyo, wewe huna Mungu wala hutawahi ingia mbinguni. Never ever. Dunia machozi ni mengi, dunia inazidi kuharibika usiku na mchana, maovu yanazidi kutawala kila sehemu, lakini wenye moyo, waliojipa moyo, wanaomtumaini Mungu, wanaomtegemea Mungu, hao ndo wataokoka. Lakini wanaofanya vitu vingine tofauti hawawezi wakaokoka, hawawezi wakaokoka. I tell you, oh, darababasia darasika, hawawezi wakaokoka. Wale wanaofuata dunia wanadhani Mungu atakubariki kama wewe ni mwenye dhambi. I tell you I'm very sorry. Mungu akuangalie kama unavyojua.
Umedanganywa kwamba Mungu ni upendo. Umedanganywa. Huo upendo uliua Israeli 24,000. Huo upendo utaipiga Kenya na mafuriko. Hamtaamini. Nawaambieni ukweli, sina haja ya kuwaficha neno lolote, maana mapenzi ya Baba yangu ndiyo ninayoyatimiza, ili wanadamu wapate kusadiki amenituma. Kwa hiyo atayajibu hayo yote aliyoniambia, atayatenda, nanyi mtaona ishara kubwa ya Bwana Mungu katika nchi hii. Ole ni wa nchi ya uvumi mabawa, iliyoko mbali sana kupita mito ya Kushi, ipelekayo wajumbe wake kwenye vyombo vya manyasi. Haleluya, haleluya. Nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, taifa litishao tangu mwanzo wao. Haleluya. Basi mtumaini Mungu, wala usifuatishe dunia, utapata kuokoka. Asanteni sana, nanyi mpate kubarikiwa.